Geza viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga na benchi la ufundi la Yanga Afrika, kwa sababu sisi tunataka kuanza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Rais wa Yanga Afrika alisimama, malengo yetu sisi kucheza group stage. Je, group stage Yanga wamecheza hawajacheza?
Kaishia group stage.
Wamecheza hawajacheza?
Wamecheza.
Maana yake Yanga amefika sehemu walipokuwa ama pasema tungeenda hatua ya robo fainali, mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wangepata bonus. Ile ilikuwa inaenda bonus, ila no way, hakuna shida. Tumejua wapi tulipokosea, wapi tuliposhindwa kwenda robo fainali. Watu wanaenda kukaa chini kwenda kujipanga. Tunajua mechi moja ndio ilitukosesha sisi kwenda robo fainali.
Mechi ipi?
Mechi moja ya Guantanamo Bay. Guantanamo ni mtu mmoja alipata sare, ndio huyo alosababisha sisi tusiende robo fainali. Mechi ya National Al Ahly ndio sisi ilitukosesha kwenda robo fainali, kwa sababu tulishindwa kupata pointi 3, tulipata pointi 1, na ndio maana tulishindwa kwenda robo fainali. Sisi tumekubali, tumeondoka nje ya mashindano, tumerudi ndani ya ligi kuu kuja kunyoa watu vipara.
Mmerudi ndani ya ligi kuu?
Tumerudi kwenye ligi kuu kuja kuwanyoa watu vipara.
Kauli yako inamaanisha nini?
She wangu, hii kauli yangu utakuja kuielewa kuanzia kesho kombe la nani CRDB, na kuanzia siku ya Jumapili tutakuwa mkoani Lindi, tunaenda kufanya shughuli ya mamlaka.
Tuanzie hapo mchezo wa dabi ya Kariakoo Machi 1. Kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yameibuka, wengine wakisema ya kwamba inapaswa kufuatwa mwongozo na ratiba yako, ya kwamba Young Africans kama wamezusha ratiba hii kupeleka mechi kule, na wao wanasema kwamba mechi ikienda kule hawatakubali kucheza. Kama kuna sintofahamu, kama kuna kipengele kinataka kuingia hapa
She wangu, hakuna kipengele chochote, huo ni uoga. Wanajua Guantanamo Bay hakuna mtu yoyote alienda kutoka. She wangu, lile ni gereza kubwa. Simba amefungwa Keko miaka 6. Sasa huu mwaka wa 7 inabidi apelekwe Guantanamo Bay kwa sababu kashakuwa mtukutu.
Nini maana ya kumpeleka mnyama kule?
She wangu, kwanza niwaambie na kuwatoa watu wasiwasi.
Kisiwani Zanzibar.
Hii mechi ya tarehe 1 mwenyeji ni Yanga Afrika. Ushanielewa mpaka hapo? Mwenyeji ndo anachagua uwanja gani ukachezwe mechi. She wangu, sio bodi ya ligi na wala sio mgeni. Bodi ya ligi anapewa taarifa na timu mwenyeji kuwa mimi uwanja wangu utachezwa sehemu fulani. Na pili, hauruhusiwi kubadili uwanja kama bado siku 3 au siku 4. Mechi bado siku 14, bado siku 15, unabadili uwanja. Unapeleka barua kwa uwanja huu, mimi siutumii tena, nitatumia uwanja huu. She wangu, ninavyokuambia mimi na wewe, Yanga barua ashaipeleka bodi ya ligi muda mrefu.
Na imekubaliwa.
Sio imekubaliwa. Yanga ndo anaamua bodi ya ligi kupata utekelezaji. Mwenyeji wa mechi ni Yanga Afrika. Kama wana uwezo wanasema hawaji Zanzibar wasije. Mimi niwaone. Na kama mechi ya Yanga na Simba haijachezwa Zanzibar, mimi nakugeni 500,000 nyinyi mgawane.
Kama mechi ya Yanga na Simba?
Kama mechi ya Yanga Afrika na Simba sawa haijachezwa New Amani, mimi nakugeni 500,000 mgawane. Si ndo Yanga.
Kiamua lenu.
Sisi ndo Yanga.
Na wanasema kufungwa mara ya saba mfululizo haiwezekani.
She wangu, kufungwa sio unapenda. Kufungwa unalazimisha. Na labda nikuambie, Simba si kama wake zetu. Wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Licha ya majembe mapya ambao wameingiza katika dirisha dogo la usajili. Anicet Oura.
Nakuambia tena na nakurudia tena, Simba si kama wake zetu.
Wao wanauliza ni
Wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Wanauliza ni yupi anaweza kumzuia Anicet Oura kwenye safu ya ulinzi wa Yanga Africans?
Bado muda sana wakati tukwenda kufa. Nani? Aula akatoka timu gani? Hebu nitajie timu aliyotoka Aula. Kwa hiyo timu aliyotoka Aula kaifanyia vizuri, kafanya vizuri, kaja Simba. Katoka timu gani? Mchezaji kacheza kakaa miezi 6 hajacheza.
Lakini si unaliona balaa lake.
Kaja kufunga goli, kafunga goli mechi gani?
Goli kwenye mechi mbili.
Mechi gani? Stade Malien.
Stade Malien.
Tayari washafuzu, maana wamekuja hapa kuplay mechi. Sio wangu nimekuja kuongea. Kaenda kufunga na KMC.
Kwa hiyo unaenda kumshangilia mchezaji kaenda kufunga na KMC ambaye wanashuka daraja.
Na ndio wanakwenda kuwafunga Yanga Africans. Wanakwenda kuwafunga Yanga Africans kwa mujibu wao.
Shehe wangu, wewe wanakuambia sio ana Aula sio ana nani? Aula kasajiliwa dirisha gani?
Wana Libasse Gweye, dirisha dogo la usajili.
Bwe kasajiliwa dirisha gani?
Wanamlinganisha na Allan Okello, dogo la usajili.
Dirisha gani? Ana goli ngapi?
Ana goli 2.
Ana goli 2. Sisi tunamzungumzia mtu Depu. Depu kasajiliwa dirisha dogo kama hao unawazungumza wewe. Kacheza mechi 5 ana goli 6. Nitajie mchezaji yoyote aliyosajiliwa dirisha dogo mwenye goli 6 nani? Sio mnakuja kufananisha watu tu hawa. Yaani kwa mfano umeenda kwenye kitanda umemwona kunguni, unashangaa kunguni kukaa kwenye kitanda. Ile special order imetoka Ulaya imekuja Yanga Afrika. Tena katoka kwenye timu, sio tujaenda kuokota okota wachezaji wako wasiokuwa na timu. Nitajie hivyo wachezaji wa Simba dirisha dogo hili. Nani katoka kwenye klabu yoyote nikupe 10,000 ukanywe chai? Nitajie. She wangu. Wewe umeona tokea jana mpaka leo Yanga walipotangaza mechi ipo New Amani. Wewe unaona wanalala. Umetoka mtu hapa. Umemwona mtu hapa, umetoka mtu hapa kumuoja hapa. Haelewi anachozungumza. Mara Amani hawaendi, mara Amani wanakwenda. Waambie kule machinjioni.
Mnapeleka machinjioni.
Na lazima waje machinjioni.
Lakini
Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Sisi ndio wenyeji wa mechi. Pili, mimi nawaomba viongozi wa Yanga. Tuliwaomba mechi, mashabiki wa Yanga ndio tuliomba mechi iende New Amani. Uongozi wetu umetukubalia mechi ipo New Amani. Mimi napeleka ombi lingine. Ombi langu nalipeleka Simba mpaka sasa hivi kafungwa baki tu baki na Yanga mara 6. Shushelewa.
Sote tunaelewa.
Hii mechi inayokuja maana tunaenda mara ya 7. Sasa hii mara ya 7 isiende vivi. Kuna mtoto ambaye anaisifia Yanga Afrika na anaipambania Yanga Afrika anaitwa Suda Yanga. Suda Yanga mwaka huu 2026 ametimiza miaka 7. Kwa hiyo hii mechi tunaenda kuipa Suda Day.
Hiyo mechi
Tunaenda kuipa jina Suda Day. Tunaenda kuipa jina Suda Day kwa sababu gani? Suda ana miaka 7, Simba anaenda kupigwa baki tu baki mara 7. Yule mtoto atabaki na historia yake ya maisha.
Mbona kama mpira unadunda?
Kwa iliyopo hakuna mpira kudunda, anakuambia Simba si kama wake zetu, wakiumwa tunalala nao, wakiwazima tunalala nao.
Lakini mara baada ya kutolewa kwenye mashindano wamesema kimataifa bila Simba hakuna.
Nani? She wangu, nyinyi mnachekesha watu, nyinyi waandishi.
Kimataifa bila Simba hakuna.
Nyinyi mmesoma. Nchi ya ajabu Tanzania peke yake, sijawahi kuona nchi nyingine ya ajabu. Yaani nafasi ya mwisho anaenda kumcheka mtu nafasi ya 3. Ndio ndani ya ardhi peke yake, sijawahi kuona nchi nyingine.
Wanasema Simba ikiumba kimataifa hakuna tena.
Ukitaka kuona ikiumba kimataifa kamuimbia nani? Malengo ya Simba. Kwani Yanga imeumba? Yanga kimataifa haijayumba. Yanga Engineers anakuambia malengo ya Yanga ni nini?
Makundi.
Group stage imefika haijafika?
Lakini hamkutaka kuishia hapo.
Subiri kwanza, imefika haijafika?
Mmefika lakini hamkutaka kuishia hapo.
Ujue nyinyi waandishi unawapotosha sana wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Hili kundi lilivyopangwa, mlisema Yanga kakaa kundi la kifo, Yanga haendi kuchukua pointi kwa mtu yoyote. Kweli si kweli? Leo kundi lile mechi zimeisha, mnawalaumu Yanga wajaenda robo finali. Yaani kwa maneno yenu ya nyuma mmeyasahau, mnakuja kuyaongea hapa. Rudini nyuma ya kuongea kwa hili kundi la kifo, Yanga haendi kupata pointi. Sasa leo mnamlaumu Yanga kitu gani? Na kati mlisema Yanga kakaa kundi la kifo.
Kwa hiyo mlikuwa mmeplan kuishia hapa.
Sisi hatuja plani, nyinyi ndio mlituplania, sisi ndio tutashika mkia. Leo hii nyinyi mnatukosoa tena. Yaani mara ya kwanza mlikuwa mnatuonea huruma. Leo mnatukosoa. Ujue Tanzania bwana, mpira unaendeshwa peke yake.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans na wanachama kwa ujumla?
She wangu, mashabiki wanaojua mpira ni Yanga peke yao. Sisi usitufananishe na Simba. Na tena mimi ukinifananisha nyinyi mmefanana na Simba na kupiga kibao. Kwa sababu Yanga kafungwa na National Al Ahly. Yanga karudi New Amani katoa sare na nani? Na National Al Ahly. Yanga katoka kaenda kufungwa na FAR Rabat. Mechi tatu baki tu baki. Wewe umemsikia shabiki wa Yanga analalamika engineer atoke? Au umemsikia shabiki wa Yanga?
Wao wanasema
Subiri kwanza. Au umemsikia shabiki wa, usinikate maana mbona katakata au timu yako unayozungumzia?
Wanasema engineer mtakwenda kumkataa siku ya tarehe 1 Machi.
Wewe kwa mfano wewe unapenda Yanga unaweza kumkataa engineer?
Wao wanasema hivyo sasa.
Nikuulize swala dogo. Simba akilala lazima muote engineer. Sisi tunamwambia bado yupo yupo sana. Kuna kipengele unaenda kubadilisha cha katiba aongoze miaka 30.
Engineer Hersi.
Labda nikuambie. Sasa nikuulize wewe kwa mfano kiongozi wako Engineer Hersi kaja kuweka rekodi Sio Yanga pekee yake, hata Simba hazijawahi kutokea kumfunga mnyama baki tubaki mara sita. We, nani kiongozi gani aliyotokea ndani ya ardhi? Hapo mnakuja kuongea kelele sisi tu tumkate Engineers. Sio wangu. Kichuguu kinataka kwenda kuota pale, sisi tumkate Engineers. Tajiri yetu sisi hata kuchati ya chat Instagram. Hawezi kukamkata. Sisi tunaongozwa na Mwarabu, sisi tunaongozwa na Muhindi. Hiyo kwanza tambua, sisi tunaongozwa na Mwarabu, hatuongozwi na Muhindi. Yaani yule Mwarabu GSM unapomuona anamtuma Muhindi ndani aoshe vyombo.
Wanasema ile mechi muipeleke hata Arusha, wao wako tayari kwenda kuhukumu huko huko.
Hivyo babu, tokea jana Yanga alivyoongea mechi ipo New Amani, unasikia kuna kelele mjini? Nyinyi mnahoji watu, mnasikia kuna kelele mjini?
Naona wanazungumza.
Wanazungumzaje?
Wanasema mechi muipeleke kokote.
Kuna mtu katoka hapa akasema anaomba uongozi wa Simba asiende New Amani. Anajua kinachoenda kufanyika. Au anasema popote wanaenda wapi? Aliyotoka kumhoji hapo, aliotoka kumhoji kakwambia anaomba viongozi wa Simba mechi isiende New Amani.
Anataka utaratibu ufuatwe.
Utaratibu gani? Mwenyeji wa mechi nani?
Young Africans.
Uwanja anachagua nani?
Mwenyeji.
Sasa unasemaje wewe? Unasema bodi ya ligi kwa nini hawajatoa taarifa? Yanga kashatoa taarifa, mechi ni Amani, ndio mwenye nini? Ndio mwenye mechi. Sasa kama ana uwezo bodi ya ligi wakatae.
Hapo ndo tuwaona Yanga.
Sasa wewe ndio utatujua sisi tuna akili timamu au hatuna?
Hatuchezi, tunacheza.
Sio hatuchezi, sisi tukizima mziki tumezima.
Lipi neno lako la mwisho Nassoro kwa mashabiki wa Yanga?
Neno la mwisho sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga tarehe 26 tunatakiwa tukutane New Amani, tunaisubiri mechi tarehe 1.
Shukrani sana.